Ukikutana na mtu anakuambia Kajala ni mcharuko, unamjibuje?
Nitamuuliza mcharuko wa nini? Maana mcharuko wa nini?
Okay. For the time being, mahusiano ya Kajala sasa hivi yamekuwa ni hot sana. Watu wanayazungumzia pia kwa namna moja ama nyingine, na wanakuwa wanahusisha pia na tabia zake, wakihisi labda wanachokiona mitandaoni na maisha yake halisi maybe ndio kile kile. Maisha yenu ya mitandaoni na maisha halisi, kuna utofauti mkubwa ama kuna utofauti wowote?
Utofauti upo kwa sababu kuna promotion na yani nizungumzie kuwa kwa mfano kama mfano biashara tuzungumzie, ili ujue labda unauza nguo au ujue unafanya nini, unaweza kuweka mtandaoni, au kuna kitu chako unataka watu wakijue, si kwa ubaya, unafanya vile watu wanakijua kwa urahisi. Si unajua mitandao ipo kwa ajili ya kuitumia, lakini kuna watu wanaweza kutoa tafsiri ambazo wao wanazozijua wao. Kwa hiyo kwa jinsi alivyo, kama kitu mimi sioni kibaya, mimi naangalia Instagram naangalia, lakini sioni kama anafanya kinyume kipi. Sasa sijakijua kwa sababu yuko na Harmonize. Na kama kile anachokionyesha kiko tofauti na hakimpendezi Harmonize, sidhani kama angefanya. Sio, umeelewa eh? Kwa hiyo wamekubaliana, yeye kaamua kuwa na Harmonize. Kwa hiyo lazima afanye anachokinani. Jamani, maisha yenyewe mafupi.
Kuna maswali ambayo watu wengi wanakuwa wanajiuliza kwenye swala la maybe ni shofu zinakuwa nyingi mitandaoni kuliko uhalisia. Watu wanakuwa wanazungumzia sana hilo. Hebu zungumza na hao watu ambao wanazungumza hivyo, wewe unaweza kuwaambia nini?
Mimi nasema tu jamani, mtoto wa mwenzio ni wa kwako, dada wa mwenzio ni wa kwako, kaka wa mwenzio ni wa kwako. Sijui umeelewa eh? Kwa hiyo tuheshimiane tu, tupendane tu, tuombeane mema, kwa sababu wao wenyewe ndo wameamua hivyo. Unataka tena kukiona kile cha nje ujue na cha ndani kuna kitu gani? Hichi ni vitu viwili tofauti. Sijui umeelewa eh? Kitu cha ndani anakijua ni yeye mwenyewe anayokifanya ndani basi. Lakini anachokionyesha cha nje, nyinyi watazamaji angalieni. Ukiweza kupongeza pongeza, huwezi kupongeza basi achana nalo. Lakini kuzua tu mtu yani kuna mtu ambaye hali hanywi, yuko kwenye mitandao kwa ajili ya kukosoa tu, kukosoa. Tunachelewa jamani kutafuta maisha. Tunachelewa.
Kuna swala la umri by the way, kwa sababu wewe ni mama tayari una wajukuu ambao tunategemea pia na wao wataingia kwenye level mpaka kuja kuwa kama wewe mama au baba. Swala la umri kwenye mahusiano, mama, wewe unalizungumziaje?
Kiukweli inategemea unataka mahusiano ya vipi. Mtu anaishi anavyotaka, hawezi kuishi anavyotaka mtu. Umeelewa eh? Ukimpata mtu ana umri wake mdogo, ana akili za kiutu uzima, kula maisha tu. Unaweza ukampata mtu na mvi zake akakukera mpaka mvi unaona kama zinanuka. Yeah, ukamwona mtu mtu mzima, ukaona mimi kama hapa ni mtu mzima, kumbe ni mtu mzima ovyo. Hutotamani kuwa na mimi mfano kwa kitu chochote kile, iwe kimahusiano, iwe kikazi, iwe kinini. Kunibeba tu kusema nataka tu mama yangu nimtoe dina. Umeita mama yangu, naenda kufanya vituko pale kama sio vya mama, yani sidhani na nitakuboa. Kwa hiyo umri, labda huyo mtu awe na miaka 5, yuko kwa mama yake, analelewa, yuko la 5, yuko la 6, yuko la 7. Lakini hivi tunazungumzia Harmonize mdogo, ana udogo gani Harmonize? Kwa udogo upi ambao eti ataanza kufundishwa? Labda Kajala ndo kawa mkubwa sana, au yeye ndo mwalimu sana wa kumfundisha yeye. Kwa ukubwa gani au kwa udogo gani? Na hata huyo Kajala kwa ukubwa upi? Au kwa kigezo kwa sababu ana mtoto anaonekana ni mkubwa. Hiyo wala mimi nawatakia kila la heri kwa kweli.
Hebu ushauri wako kwanza kwa mtu ambaye anakutazama, labda ambaye angetamani tu kusikia kwako. Kuna vijana ambao wako kama Harmonize ambao wao kwa upande wao hawana watoto, alafu wanapenda mtu ambaye wanakuta tayari ana familia yake, labda ana mtoto lakini hana mahusiano.
Na kuna baadhi ya watu ambao ukiwauliza hilo swali wanaweza kukwambia hapana, kijana ambaye ni wa kiume huna mtoto huwezi kuoa mwanamke ambaye ana mtoto, ama binti ambaye ni wa kike ambaye huna mtoto huwezi kuolewa na mtu ambaye ana mtoto. Harmonize na Kajala wamekutana wote wana watoto. Of course Kajala ana mtoto na Harmonize ana mtoto. Tukigeuza mmoja wao tukamnyima mtoto, angekuwa ni mwanao akakutana na binti ambaye ana mtoto, ama angekuwa ni mwanao akakutana na kaka ambaye ana mtoto, issue ya mahusiano unaweza ukaizungumzia vipi hapo?
Kitu cha kwanza nitashukuru kwa sababu yule mtu ana kizazi. Umenielewa eh? Sina shaka na kizazi. Sijui umenielewa vizuri. Alafu nitamwambia baba endelea kupambana. Au mwanangu endelea kupambana. Mtoto wa kike labda tuna ile umri wa kukoma. Lakini kama hujakoma unaweza kuzaa muda wote. Alafu mtoto na mahusiano ni vitu viwili tofauti. Mtoto ni zawadi na mahusiano ni mapenzi. Upendo ambao nyinyi mmekuwa nayo. Ni vitu viwili tofauti, watu wanachanganya. Mapenzi ni mapenzi, yanaanza kwa sababu mtoto na mapenzi yanaanza kwanza mapenzi, alafu mtoto na Mwenyezi Mungu anakupeni zawadi. Kwa hiyo kikubwa tu kwa watu ambao unaona una mtu ana mtoto, mpende. Unachoangalia mtoto basi wewe huna mapenzi, wewe una roho mbaya, ni mchoyo. Kwa hiyo mpende mtu mwenye mtoto wake.
Sawa sawa.
Yes.
Mpende mtoto na mama yake.
Mpende mtoto na mama, mpende mtoto na baba. Ndio upendo unaona utazidi zaidi.
Sawa sawa. Mwanazibiri, nadhani mmelipata somo eh? Wale ambao walikuwa mnasema Kajala ni mkubwa, ameuliza swali. Harmonize ni mtoto wa miaka 5, lakini pia issue ya mtoto nadhani haina shida. Unaweza tuambie pia kwa njia ya comment kwa upande wako wewe unasemaje? Mama akishatuelezea kwenye hilo. Mama, neno moja kwanza kwa wale ambao ni wafuatiliaji wako, wanakupata vipi mitandaoni? Lakini nje ya namna ya kukupata, ulishadokeza kidogo kwenye swala la kazi, wanamtafuta nani? Hebu jimwage kwenye hilo.
Napatikana kwa Instagram _Bistar. Unanipata pale vizuri. Facebook unanipata kwa jina la Shamila Ndwangila. Alafu usikose kuja kwenye YouTube yangu. YouTube imeandikwa Bistar, basi unanifollow. Karibu sana. Na kwa mawasiliano mengine basi utanitafuta tu, utanipata kwa namba zangu. Napatikana.
Mama, hujazitaja unaogopa?
Namba zangu utazipata pia DM utapata, Instagram, pitia Instagram utanipata vizuri.
Mwanazibini, tulikuwa na Bistar. Nadhani umesikia mambo mengi sana kuhusiana na yeye. Next time tutamtafuta tena.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.